Naam, mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro. Nimefika hapa kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kufuatia taarifa ya kuwepo na kijana mmoja ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na askari. Na baada ya kuwepo kwa taarifa hii, waandishi wa habari tumekuwepo hapa tangu asubuhi kufuatilia tukio hili, ambapo sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim ametolea ufafanuzi kuhusiana na tukio hili. Na kwa taarifa za mwanzo tu ni kuwa tukio hili limetokea katika kijiji cha Bwila, halmashauri ya Morogoro. Kamanda anasema tukio hili lilitokea mara baada ya askari wa kituo cha Mvuha kwenda kumkamata mtuhumiwa, ambapo inasadikika ya kuwa mtuhumiwa huyu alitaka kukimbia na ndipo askari alilazimika kutumia silaha yake kumzuia mtuhumiwa huyo. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim akifafanua zaidi kuhusiana na tukio hili.
Tukio la kwanza ni tukio la mauaji ambalo limehusisha askari wa jeshi la polisi katika kituo chetu cha Mvuha. Hili tukio lilitokea tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 22 majira ya saa 8:30 mchana katika kijiji cha Bwira Juu, kata ya Serembala, tarafa ya Mvuha na wilaya na mkoa wetu wa Morogoro. Chanzo cha tukio hili ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 majira ya saa 9:30 mchana, mtu aitwaye Scholastica Matias, huyu ana miaka 29, ni mfamasia na ni mkazi wa Bwira Juu, alifika kituo cha polisi Mvuha na kutoa taarifa ya shamba lake alilolima zao la ufuta kuharibiwa au kufyekwa na mtu aitwaye Hamisi Hassani maarufu kama Mng'ombe. Huyu ana miaka 30, ni mkulima na mkazi wa Mvuha. Semekana kwamba huyu mtoa taarifa kwa maana ya huyu Scholastic Matias na mtuhumiwa walikuwa na mahusiano, na katika mahusiano hayo inadaiwa kwamba mtuhumiwa alitoa pesa kiasi cha shilingi 100,000 na kumpa mtoa taarifa ili akodishe shamba na kuweza kulima ufuta. Baada ya ufuta huu kuwa umelimwa, mahusiano kati ya hao watu wawili yalianza kuvunjika na kuanza kugombea ufuta huo. Kutokana na taarifa hiyo, kesi ya kuharibu mali ilifunguliwa na mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, mkuu wa polisi kituo cha polisi Mvuha aliwatuma askari wawili, wa kwanza namba G 8808 mpelelezi huyu ni Koplo Maparara, na namba G 5826 huyu ni mpelelezi Koplo Patrice, kwenda kumkamata mtuhumiwa, kwa maana ya kwenda kumkamata yule aliyekuwa ametuhumiwa kwamba ameharibu shamba lile la ufuta. Lakini baada ya muda walisikia milio ya risasi, ndipo walipokwenda kuona ni nini kilichokuwa kimetokea na kumkuta Hamisi Hassan maarufu kama Mng'ombe amelala chini akiugulia maumivu akiwa na jeraha sehemu ya chini ya goti mguu wa kulia. Inasemekana kwamba huyu mpelelezi Koplo Maparara alipozunguka nyumba ya nyumba alimkuta majeruhi huyo akiwa na wenzake katika eneo hilo kwa lengo la kupata mawasiliano ya mtandao wa simu. Majeruhi alipomwona askari huyo alijua kwamba anatafutwa kukamatwa kutokana na kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake na aliyekuwa mpenzi wake au kwa maana Scholastica Matias. Naye baada ya kumwona askari alianza kukimbia na askari alianza kumkimbiza, alimkimbiza umbali wa mita 200 na kufyatua risasi moja hewani na kumtahadharisha au kumtaka asimame, lakini yeye aliendelea kukimbia na askari aliendelea kumkimbiza tena na alimkimbiza kwa umbali wa mita 250. Akiwa umbali wa mita 4 kumfikia, ndipo askari huyo alifyatua risasi na kumpiga sehemu ya chini ya goti mguu wa kulia na kudondoka chini akitokwa na damu nyingi. Ndipo Yule mtendaji pamoja na askari mwenzake kwa maana mpelelezi Corporal Patrice na wenzake na huyu majeruhi walipofika eneo la tukio kuweza kushuhudia tukio hilo, na askari huyu mpelelezi Corporal Patrice alipofika, askari mwenzake huyu mpelelezi Corporal Maparara alimwambia kwamba amfunge majeruhi pingu kwa sababu alitaka kumnyang'anya silaha na kulazimika kufyatua risasi kwa maana kwamba kuweza kumpunguza nguvu. Alipofikishwa katika hospitali hiyo na kuanza kupatiwa matibabu, alifariki dunia kutokana na kutokwa na damu nyingi. Askari wote wawili tunawashikilia kwa mahojiano na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.